Katika jina la Yesu, uzao wako na ubarikiwe. Enda mbele za Bwana, twende mbele za Bwana tu, kila mmoja endelea tu kujiombea. Nikimaliza kukuombea, hatutakaa sana. Kama tumemaliza kukuombea, endelea mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo katika jina la Yesu. Mtumishi wako huyu abarikiwe, njia zake zifunguliwe, akuone katika jina la Yesu. Kila kifungo kiondoke juu yao. Ninapowaombea katika jina la Yesu, nina imani una mpango mzuri juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Yake zifunguliwe, kila aina ya kifungo iondoke sasa, akuone akitoka mahali hapa, in the mighty name of Jesus. Kila njia na kila milango iliyofungwa juu yako, kila kizuizi kiliyowekwa juu yako, kila alama ya giza na mahangaiko iliyowekwa juu yako, hautahangaika hayo mahangaiko, hautaishi maisha ya mtu mwingine. Umtumikie Mungu kwa maisha yako na umuone katika jina la Yesu Kristo. Umtumikie Mungu na umuone katika maisha yako, kila kifungo juu yako kiondoke in the mighty name of Jesus. Ukitoka mahali hapo ufunguliwe kila kifungo katika jina la Yesu. Barikiwe, wewe ni mwana wa hii madhabahu. Hakuna laana juu yako, hakuna mateso juu yako, hakuna mahangaiko juu yako, hakuna laana juu yako in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana tu mwambie Mungu jambo. Inua mikono yako juu. Nataka tuchome kila maroho na kila mateso inayopitia hawa wako mahali hapa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu wakuone watumishi hao. Inua mikono yako juu. Nadhani tumeombea kila mmoja. Inua mikono yako juu. Sema Baba. Kwa sauti, sema Baba. Sema hewa Mungu wangu. Kila madhabahu iliyo kinyume na maisha yangu ambayo haukupanda, ambayo si yako, inayopigana na mimi ipate kuvunjika sasa. Sema Baba, ile madhabahu ya Manase ambayo alileta kwa nyumba yetu, sema ivunjike sasa. Kwa dakika moja, enda mbele za Bwana, vunja vunja kila madhabahu ya kwenu nyumbani. Enda mbele za Bwana, anza kukemea tu, anza kukemea madhabahu ya kwenu. Unajua nini inapigana na nyumba yako? Unajua ndugu yako alikataa kusoma. Unajua ndugu yako alichanganyikiwa akawa wenda wazimu. Unajua kile ambacho kila roho iliyokuwa inasimama juu yao ipate kushindwa katika jina la Yesu. Wawekwe huru, miili zao ziwe huru, mawazo yao yawe huru, roho zao ziwekwe huru, miili zao ziwekwe huru, damu zao ziwekwe huru, mifupa yao iwekwe huru, mawazo yao yawekwe huru kutokana na kila minyororo na kila nguvu za giza kupitia madhabahu waende wakuone. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Katika jina la Yesu tunaona wanakuamini. Mtu aseme amen. Naomba amani juu yao, wapate kufunguliwa sasa, wote wafunguliwe in Jesus name. Amen. Sitaki kuingia kuongea na hizi mapepo. Nikiingia kuongea nazo zingine nitakaa mpaka kesho na masaa imeisha. Katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Wewe roho ya kuzimu unayehangaisha dada huyu, hauna uwezo juu yake mpaka uondoke sasa, mpaka uteketee sasa. Sema fire. Mara ya tatu sema fire. Mara ya nne sema fire. Ya tano fire. Ya sita fire. Out in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Tapika hizo vitu ulivyopewa. Hizo vitu walikupea, anza kutapika. Tapika kila kitu waliweka ndani yako. Hiyo vitu mpaka itoke. Toa kila roho iliyowekwa. Kila kitu ulicholishwa. Kila madhabahu iliyo
Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza.
Yesu. In the mighty name of Jesus. Maisha yako yafunguliwe. Nyumba hizi na zifunguliwe. Kila madhabahu ya giza inayotesa nyumba zao, hizo nyoka zilizowafunga, hiyo maagano walioweka na madhabahu za kuzimu, hiyo maagano iliyowekwa juu yao.
Sema iteketee. Sema fire. Sema damu ya Yesu ipige kila roho inayopigana na maisha yao. Sema damu ya Yesu ipige kila roho isiyo ya Mungu inayopigana na maisha yao katika jina la Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja aliye kwa zile zilizotumwa na waganga zirudi kwa waganga, zile zilizosukumiwa na watu zirudi mahali zilisukumiwa kutoka, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, tuma moto mahali hapa. Mara ya kwanza sema fire, mara ya pili sema moto, mara ya tatu sema fire, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Ongea katika jina la Yesu, kila madhabahu juu yao anza kuteseka sasa. Wewe ambao unatesa hao wadada, wewe ambao unatesa maisha yao, katika jina la Yesu upate kuteseka sasa kupitia madhabahu na wafunguliwe. Tuma moto, sema tu fire, kila madhabahu zichomeke mahali hapo. Sema fire kwa jina la Yesu, sema moto, sema ziungue hiyo roho na iungue, hiyo roho na iungue katika jina la Yesu. Hiyo roho inayomtesa, hiyo roho inayomtesa, hiyo chunga zigonge huyo, hiyo roho inayomtesa katika jina la Yesu, huyu dada, kila roho inayomtesa na kumuumiza, kila roho inayozungusha maisha yake, inayonihangaisha katika jina la Yesu, sema iondoke sasa, sema iteketee sasa, sema kila nguvu za wachawi na waganga zinazopigana na maisha yangu zikamatwa na radi ya damu ya Yesu. Sema zipigwa na radi ya damu ya Yesu. Inua mikono yako, tupa moto mahali hapa, mara ya kwanza mpaka mara ya saba. Kila madhabahu zilizo mahali hapa zote zinavunjika, hizo zilizokamatwa mahali hapa, zile ziko kule ndani yenu na pia zile ziko kule nyumbani, kupitia madhabahu katika jina la Yesu, zote tunazikamata, tunazichoma na tunazitupa mbali, mahali kwenye zilitoka zirudi, zile za kuzimu zirudi. Watu wamejificha, enda mbele za Bwana, wacha kuangalia watu. Wewe omba maombi yako, maombi haya ni maombi machache. Enda mbele za Bwana, anza kuvunja kila nguvu za giza, anza kuvunja kila madhabahu, anza kuvunja kila madhabahu, kila madhabahu za kuzimu, kila maroho za kuzimu ambazo ziliwekwa juu yako, uhangaike na uteseke. Vunja, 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 vunja hizo maroho ziteketee, hizo maroho ziteketee, zilizo mahali hapa hata kule nyuma ziteketee, hizo maroho ziteketee, hizo maroho ziteketee, hizo maroho ziteketee katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, nataka utume moto hapa kwa dakika kidogo. Sasa vunja kila madhabahu za kwenu, vunja kila madhabahu kwa kazi yako, ile roho ambayo inapigana na kazi yako, vunja vunja hiyo madhabahu. Hiyo roho inasema hutasomesha watoto, vunja vunja hiyo madhabahu. Ile roho inasema ya kwamba hutaendelea, vunja vunja hiyo madhabahu. Kwa dakika kidogo tu, na mbele za Bwana, anza kuvunja nguvu za madhabahu zote, kila madhabahu ya giza, kila maroho za kuzimu, kila maroho za devil worshiper, waganga na wachawi, nguvu zote za Illuminati, nguvu zote za kuzimu, maroho zote za devil worshiper, mahali popote zilipo, yeyote ambaye alienda kwa mganga apigane na wewe, enda mbele za Bwana, vunja nguvu yake sasa, vunja madhabahu yake sasa, yeyote ambaye wakaleta kwa nyumba yetu vitu walizoniletea, vitu walizochukua za kwangu, wasambaratisha. Enda mbele za Bwana, sambaratisha kila madhabahu, kila madhabahu ivunjike, kila maroho za kuzimu. Shika mwingine huko na mwingine, na watu wasigongane. Enda mbele za Bwana tu, kila mmoja enda mbele za Bwana, anza kuvunja vunja, anza kuvunja vunja, vunja nguvu zao, kusanya hizo madhabahu zao, kusanya mahali kwenye walikuweka, anza kujitoa mahali hapo wewe mwenyewe. Kwa dakika kama 2, 3, 4, 5 tunamalizia. Enda mbele za Bwana, anza kuvunja madhabahu zao, kila madhabahu iliyoinuliwa juu yako, kila madhabahu ya kukutesa, kila madhabahu ya kukufinyilia, kila madhabahu ya kupigana na wewe, kila madhabahu ya magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya HIV, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kuumwa na mwili, magonjwa ya kuumwa na mgongo, magonjwa ya kupotea macho, kila aina ya ugonjwa ukamatwe sasa, kila aina ya madhabahu zikamatwe sasa. Enda mbele za Bwana, anza kuvunja tu, ukiwa mahali kule ulikosimama, enda mbele za Bwana, vunja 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 vunja, tawanya madhabahu zao. Yule ambaye alisema bwana yako Bwana, tuenda mbele za Bwana, usishughulike na mtu, wewe jiombee kivyako. Baraka unahitaji si ya kila mtu, ni yako peke yako. Enda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya maroho, kila aina ya roho iliyojiinua, wewe ndio ulipea, tulipeana hii sauti, wewe ndio ulipeana kila roho iliyokuwa inasimama juu yao ipate kushindwa katika jina la Yesu. Wawekwe huru, miili zao ziwe huru, mawazo yao yawe huru, roho zao ziwekwe huru, miili zao ziwekwe huru, damu zao ziwekwe huru, mifupa yao iwekwe huru, mawazo yao yawekwe huru kutokana na kila minyororo na kila nguvu za giza kupitia madhabahu waende wakuone. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Katika jina la Yesu tunaona wanakuamini. Mtu aseme amen. Naomba amani juu yao, wapate kufunguliwa sasa, wote wafunguliwe. In Jesus name. Amen. Sitaki kuingia kuongea na hizi mapepo. Nikiingia kuongea nazo zingine nitakaa mpaka kesho na masaa imeisha. Vunja kila nguvu za giza, kemea kila waganga na wachawi, bomoa nyumba zao, bomoa mamlaka zao, bomoa madhabahu walizoleta kwenu, kila maroho za kuzimu, kila maroho za kuzimu, katika jina la Yesu zianze kuteketea sasa. Wewe roho ya kuzimu, wewe madhabahu za kuzimu uliyetuma juu ya nyumba hii, uliyetuma juu ya watoto hawa, uliyetuma juu ya walio mahali hapa, anza kuhangaika sasa. Wewe roho za kuzimu, wewe madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, anza kuungua sasa, anza kuungua sasa. Mahali popote wamejificha, ndani ya miili zao, ndani ya roho zao, ndani ya maisha yao, ukamatwe sasa. Tunakukamata kwa jina la Yesu, tunausambaratisha. Enda mbele za Bwana, anza maombi yako kivyako huko, endelea kukemea kila madhabahu. Sema madhabahu ya nyumba yetu ivunjike, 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 kila roho ya Ashera. Jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Maisha haya yafunguliwe, nyumba hizi na zifunguliwe, kila madhabahu ya giza inayotesha nyumba zao, hizo nyoka zilizowafunga, hiyo maagano walioweka na madhabahu za kuzimu, hiyo maagano iliyowekwa juu yao, katika jina la Yesu, sema iteketee, sema fire, sema damu ya Yesu ipige kila roho inayopigana na maisha yao. Sema damu ya Yesu ipige kila roho isiyo ya Mungu inayopigana na maisha yao katika jina la Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja aliye zile zilizotumwa na waganga zirudi kwa waganga, zile zilizosukumiwa na watu zirudi mahali zilisukumiwa kutoka, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, tuma moto mahali hapa. Mara ya kwanza sema fire, mara ya pili sema moto, mara ya tatu sema fire, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Ongea katika jina la Yesu, kila madhabahu juu yao anza kuteseka sasa. Wewe ambao unatesa hao wadada, wewe ambao unatesa maisha yao, katika jina la Yesu upate kuteseka sasa kupitia madhabahu na wafunguliwe. Tuma moto, sema tu fire, kila madhabahu zichomeke mahali hapo. Sema fire kwa jina la Yesu, sema moto, sema ziungue hiyo roho na iungue, hiyo roho na iungue katika jina la Yesu. Hiyo roho inayomtesa, hiyo roho inayomtesa, hiyo chunga zigonge ule, hiyo roho inayomtesa katika jina la Yesu, huyu dada, kila roho inayomtesa na kumuumiza, kila roho inayozungusha maisha yake, inayonihangaisha katika jina la Yesu, sema iondoke sasa, sema iteketee sasa, sema kila nguvu za wachawi na waganga zinazopigana na maisha yangu zikamatwa na radi ya damu ya Yesu. Sema zipigwa na radi ya damu ya Yesu. Inua mikono yako, tupa moto mahali hapa, mara ya kwanza mpaka mara ya saba. Kila madhabahu zilizo mahali hapa zote zinavunjika, hizo zilizokamatwa mahali hapa, zile ziko kule ndani yenu na pia zile ziko kule nyumbani, kupitia madhabahu katika jina la Yesu, zote tunazikamata, tunazichoma na tunazitupa mbali, mahali kwenye zilitoka zirudi, zile za kuzimu zirudi. Vunja kila nguvu.
Teketea sasa. Wewe roho ya kuzimu, wewe madhabahu za kuzimu uliotumwa juu ya nyumba hii, uliotumwa juu ya watoto hawa, uliotumwa juu ya walio mahali hapa, anza kuhangaika sasa. Wewe roho za kuzimu, wewe madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, anza kuungua sasa, anza kuungua sasa. Mahali popote wamejificha, ndani ya miili zao, ndani ya roho zao, ndani ya maisha yao, ukamatwa sasa. Tunakukamata kwa jina la Yesu, tunausambaratisha. Enda mbele za Bwana, anza maombi yako kivyako huko, endelea kukemea kila madhabahu. Sema madhabahu ya nyumba yetu ivunjike, ivunjike, ivunjike. Kila roho ya Ashera wote wamejificha, enda mbele za Bwana, wacha kuangalia watu. Wewe omba maombi yako, maombi haya ni maombi machache. Enda mbele za Bwana, anza kuvunja kila nguvu za giza, anza kuvunja kila madhabahu, anza kuvunja kila madhabahu, kila madhabahu za kuzimu, kila maroho za kuzimu ambazo ziliwekwa juu yako, uhangaike na uteseke. Vunja, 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 vunja hizo maroho ziteketee, hizo maroho ziteketee, zilizo mahali hapa hata kule nyuma ziteketee, hizo maroho ziteketee, hizo maroho ziteketee, hizo maroho ziteketee katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, nataka utume moto hapa kwa dakika kidogo. Unioshe, unikumbuke, nisitoke tu nikiwa vile nakujanga nikitoka.